Jumapili kila mmoja wetu tutakuwa na ibada ya tofauti, kusikia shuhuda mbalimbali, matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda, na kuja na shukurani zetu, sadaka zetu za shukurani. Wanajiuliza, hebu angalia katika Mathayo sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliweka utaratibu wa kumshukuru unapokuja mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nisikia ndani ya moyo wangu Mungu alitutendea. Tukajadiliana na mke wangu, nikamwambia inabidi tumshukuru Mungu. Na Mungu akatuongoza kitu cha kufanya. Nisikia ndani ya moyo wangu kwamba tumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, usimshukuru kwa midomo tu. Mungu nakushukuru. Ushukuru ukiweka alama kwamba Mungu amefanya kitu ambacho kitu kitakachokumbukwa kwenye maisha yako. Angalia Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tuko mahali hapo eh? Jina la Bwana libarikiwe. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Naye watoto, haleluya. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Tuko mahali hapo? Naomba tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Turudie tena. 1, 2, 3, twende. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3, Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu alikuwa mwenye ukoma. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa usioweza kutibika kwa namna yoyote. Alafu kulingana na sheria na Torati ya Musa, watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa na familia zao, wanatengwa na jamii. Alafu mtu mwenye ukoma alikuwa anakaa na kengele. Kama alikuwa anaona mtu anamsogelea ambaye hajui, basi anapiga ile kengele. Ile kengele ilikuwa ni ishara kwamba usinisogelee, maana mimi ni mwenye ukoma. Na ndio maana hata wale watu, tutasoma tena sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 3, tusome mstari wa 4. Angalia maelekezo baada ya yule mkoma kuponywa. Yesu alimpa maelekezo gani? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu baada ya kumtendea, Yesu alimpa maelekezo gani? Angalia mstari wa 4. 1, 2, 3, twende. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu. Amina. Akasema usimwambie mtu. Usiende unatangaza huku na huku, nimepona, nimepona, nimepona. Akasema usimwambie mtu. Kabla ya kumwambia mtu, una kitu cha kwenda kukifanya kwa yule aliyekuponya, kwa sababu aliyekuponya sio mtu, alikuwa anampa direction. Kama umepona, kama umepata msaada, usiende kutangaza kwa watu. Kuna mtu unatakiwa umrudie, na huyo unayetakiwa kumrudia ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anawaponya watu wengi, anasema msimwambie mtu. Sasa unaweza kuuliza, Yesu alikuwa hataki wajue kwamba maponya. No. Alikuwa anasema msiende kwa mtu, kuna mahali mnatakiwa mrudi kwanza. Amina. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Mungu anapokutendea kitu, baadaye kwenda unamwambia jamani, Mungu amenisaidia, jamani usione hivi, jamani kile, jamani na kile, Mungu amenisaidia. Yesu anasema hiyo haifai. Hiyo utakuwa kama wale wakoma 9. Anasema rudi kwanza kwa yeye aliyefanya. Rudi kwenye chanzo cha mwenye kutenda. Urudi kwa moyo. Na hata kama utasimama mbele ya watu unasema nimerudi kwake yeye aliyetenda, sio kutangaza mitaani. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4, Yesu anatupa maelekezo. Mungu anapotutendea mambo mengi, Mungu anapofanya miezi 7 Mungu amefanya katikati yetu, kuna maelekezo Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine Mungu hajaniambia. Kuna mmoja samani nilimpigia simu, maana huyo Mungu alinijia moja kwa moja kwenye maombi ya saa 11. Wakati ninaomba akanijia pa, mwambie mwanangu anifanyie hivi na hivi. Huyo na mimi siku sita nikasema kama hili Mungu amesema. Nilipomaliza tu maombi nikampigia, nikasema Bwana ananiambia hivi, amefanya 1 2 3. Vipi? Na yeye kwa uaminifu akasema kwa uaminifu wa moyo akasema kwa kweli nimekuwa nikisumbuka kila nikinani naahirisha, lakini sisemi wewe. Kuna wengi ambao Mungu yani huu sio ujumbe wangu leo. Nilikuwa nina kitu kingine tofauti kabisa ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yangu, lakini hiki kimerudia tena. Waambie watoto wangu warudi kwangu baada ya kuwatendea, waje mna moyo, warudi kwangu na kunishukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na ujumbe mwingine kabisa nilioandaa usiku kucha, lakini Mungu mwenyewe. Mstari wa 4, angalia mstari wa 4, 1 2 3 twende. Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Haya ni maelekezo ambayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shukrani, unaandaa moyo, unaandaa kiakili, unaandaa. Kuna mambo ambayo Mungu akikutendea unajua. Kuna vitu vingi Mungu anatendea. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakukomboa. Kuna mambo mengi. Wengine Mungu anakutoa kwenye tabia fulani. Yaani ulikuwa unajua hii ilikuwa ni tabia, lakini Mungu sijui amepitia wapi, amenikomboa katika tabia fulani. Ni jambo jema kuliwekea alama kwamba Mungu amenitoa katika hali fulani, amenikomboa. Maneno ya Mungu yametimia katika maisha yangu. Hapa anasema Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa. Mungu anapokutendea, jiandae moyo wako, mrudie Mungu, muonyeshe kwamba Mungu, hii sadaka yangu nimeiandaa kwako wewe, uliyeniokoa, uliyenitendea, uliyenifanyia. Utaona maajabu. Kuna miaka nilikaa kwenye huduma muda mrefu sana. Nilikuwa nimeshaoa kama mwaka mmoja, nikamwambia mama mchungaji, nimeomba vitu vingi sana kwa Mungu na Mungu amewatumia watu wengi sana kunitolea unabii, Nitapata hiki, nitapata hiki, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nikamwambia mama, sasa ninaenda mlimani, naenda kuomba, naenda kumwambia Mungu yale nabii nyingi na mambo ambayo Mungu amenitabiria, nataka yadhihirike kwenye maisha yangu, nataka niyaone. Kwa hiyo nikamwacha mama, nikaenda. Kafika kwenye maombi pale, ilikuwa sio bure, ni sehemu ambayo kulikuwa na matenti, unalipa hela, unasema utakaa siku ngapi. Mimi nilisema nitakuwa nalipa kila, nitamani kukaa hata wiki. Nafika pale, lakini nilimshangaa Mungu. Nimefika siku ya kwanza, nimeanza maombi siku ya kwanza ile, ninaanza tu maombi, Mungu akaniambia nimekujibu maombi yako, nimekujibu maombi yako, nishukuru. Nilisikia sauti na nishukuru. Sasa nikasema, nilisikia mbingu zimepasuka pa. Nikasema Mungu, nilijua Mungu aliposema nimekujibu maombi yako, nilijua, maana dalili zote za rohoni nilizisikia moyoni kwamba Mungu ametenda. Na siku hiyo, unajua haya makofi mnayoyaona napiga, sikuwa napigaga makofi hiyo. Siku Mungu aliponijibu maombi hayo, ndipo nilijifunza hata kupiga makofi ya staili hiyo ambayo waga napiga. Na kueleza ukweli, ndio siku hiyo Mungu aliponijibu, yani staili ya makofi siku hiyo hiyo ilibadilika. Nilikuwa kwenye nchi, maana nilikuwa nimetoka, nimevuka, nimeenda mahali pale, nilikuwa nikisema sasa niseme Mungu, nikajiuliza Mungu nikushukuru na nini? Unajua nilichokuwa nacho, nilikuwa na simu wakati huo mwaka 2003. Nilikuwa na kasimu ka Motorola. Nikasema Mungu, sasa hapa nikushukuru na nini? Nilichokuwa nacho nilikuwa ni simu. Nikaona yule jamaa aliyekuwa anaongoza maombi pale, tulikuwa tunaomba tukianza jioni ni mpaka saa 12, hakuna kutoka. Nisema Mungu nakushukuru. Nikasema naweka alama ya maombi yangu kujibiwa. Mungu asante kwa kuwa umenitendea. Nilichomoa laini kwenye kale kasimu ka Motorola vile vidogo vya kwanza. Siku hizo ukiwa na simu wewe ni mtu wa ajabu sana. Kale ka Motorola kalikuwa kadogo kadogo hivi, kama maana kweli kuliko unavyoweza kufikiria. Nikachomoa, nikamwambia mtumishi wa Mungu, nakushukuru, nimekuja katika nchi hii, maana nilikuwa nimevuka, nilikuwa nimeenda mpaka Uganda kwenye mlima wa maombi inaitwa Prayer Mountain. Nikasema nimejibiwa maombi yangu. Nimejibiwa vipi? Ushuhuda wa ndani unanionyesha Bwana amenijibu, Bwana amenitendea. Nikatoa kalaini nikasema Mungu asante, naweka alama ya maombi yangu yamejibiwa. Niwaambie ukweli watumishi wa Mungu, niliporudi nilikaa wiki mbili pasipo kuelewa, pasipo kujua. Kuna mtu akani, sasa nilikuwa na Motorola ya zamani, nilikuwa nimeitoa nimeiweka, yani nilikuwa si, yani ile yenye mkonga ile. Sasa nilikuwa nimepata kale ambako hakana mkonga. Sasa ile ya mkonga ilikuwemo ndani, nilishaiweka. Nasema Mungu ameniweka kwenye kiwango kingine. Sasa ikabidi nirudi kwenye ile mkonga yenye antena, nikairudisha mle. Bwana Yesu, sasa laini yangu nikamrudisha mle. Lakini nimshukuru Mungu, baada ya wiki mbili nikasikia simu, bwana fulani, I see. Nasema ukweli, niko madhabahuni pa Mungu aliye hai. Mimi na mke wangu tumekutafakari, tumewaza, tumeona tukubariki gari yetu. Nenda mahali fulani utaikuta na watakukabidhi funguo na kadi ya gari. Nikapata Mark II, gari ya kwanza mwaka 2005. Lakini niliona ni Mungu nilipomshukuru kwa sababu ya kile ambacho niliamini amekifanya. Mungu akanitendea jambo ambalo, lakini nilishuhudiwa kwanza, nikaona kwanza, nikakipokea, nikamshukuru Mungu kwa kile ambacho alitenda. Nikapata gari yangu Mark II ambayo ilikuwa gari ya kwanza. Nikasema Mungu asante.
Na mambo mengi na mengi na mengi Mungu alisema kipindi hicho, na yote nimeona yakitimia. Mungu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo, Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Angalia ile Luka. Sijui kwa nini hata mwongozaji wa sifa naye katokonoa tokonoa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka tunaielewa vizuri. Luka 17. Mungu anapendezwa kwenye hatua yetu, kwenye safari yetu hii ambayo tunaelekea ngwe nyingine ya kumaliza mwaka. Usianze nusu mwaka ukiwa umesahau matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya katika nusu mwaka mzima. Hebu angalia Luka sura ya 17 mstari wa 11. 11 mpaka 19. Tuko pamoja? Na hata siku moja usidharau kile kitu ambacho Mungu amekufanyia. Kuna dada mmoja sasa hivi ameshaolewa. Alikuwa anashuhudia, sema mchungaji, wewe ukujua tu. Mimi sana. Sasa alikuwa anashuhudia. Unajua mchungaji, ile nilipokuja wewe usione mimi nilikuwa nashukuru nalia. Yaani ni dada ameshaolewa sasa hivi ana mtoto, ana uzao, ana ndoa yake. Lakini anasema mimi mchungaji nisikufiche nilikuwa nakojoa kitandani. Wewe usione siku ile nilikuwa nashukuru nalia. Akasema nilipona siku ile. Ulipo nikasema, akasema nimeona nikwambie. Bwana unaweza ukashangaa. Hivi sasa hebu wewe fikiria huo mzigo ungekuwaje? Na Mungu alimnusuru kabla ya mwaka mmoja si miwili kabla hajaolewa kukojoa kitandani. Angekuwa ameolewa anakojoa kitandani. Wewe mtu, kuna mambo ya siri mtu anapomshukuru Mungu. Wewe unaweza ukasema jamani mimi namshukuru Mungu. Matendo ya Mungu aliyonifanyia. Mtu anaweza sasa Mungu amefanya nini? Wewe acha mzigo wa mwenzako hujui. Acha kabisa. Mungu anapowatendea wewe hujui kile ambacho Mungu anamtendea mwenzako. Wewe unaweza huyu anashukuru nini? Na huyu amezidi mpaka analia. Wewe Mungu aliyomtendea ni makuu. Mbona tunaona suruali ni ile ile, gauni ni ile, amemtendea makuu yako. Wewe acha. Mwambie mwenzako achana na mambo ya Mungu. Acha kila mmoja amshukuru Mungu kivyake. Kila mtu anajuana na Mungu wake. 17 mstari wa 11. Twende kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali. Unajua wenye ukoma nimekuambia walikuwa wana kawaida ya kufanya nini? Wanasimama mbali, hawajichanganyi na watu. Ndio maana hata wale wakoma wanne, Biblia inasema wale wakoma kwenye Agano la Kale walikuwa peke yao. Kwa Wayahudi wametengwa, kwa Washami wanafikiri kama tukienda tunaweza tukauawa, lakini kwa Wayahudi huku tutauawa kabisa, hatutakiwi. Bora hawa watu wa mataifa ambao hawana sheria wanaweza wakatunusuru kwa sababu hawana sheria, lakini huku ungemkaribia, Wayahudi wangewakaribia, wangewaua. Kwa hiyo angalau wakasema twende kwa Washami, wakituonea huruma tutapona, tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Kwa hiyo na kuelezea situation ya wakoma, walikuwa ni watu wametengwa, hawatangamani na jamii. Hebu fikiria mtu umezaliwa baba na mama, kwa sababu ya ugonjwa inabidi utengane na ndugu zako na jamaa.
na marafiki, unakaa mpweke. Hebu tuendelee. 13, 1, 2, 3, twende. Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. 14, alipowaona aliwaambia, enenda mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Naona Yesu alikuwa anawaelekeza, muujiza wenu unapotokea, nenda hekaluni, nenda kwenye hekalu ukashukuru. Ndicho kitu ambacho alikuwa anawaelekeza. Nendeni kwa makuhani. Makuhani walikuwa wanakaa hekaluni. Nendeni hekaluni mkatoe shukurani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. 14, 14 ile B, 1, 2, 3, twende. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. 15, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Naona utaratibu wa Mungu. Unapotendewa na kitu, Mungu ndicho anachokitaka. Anayekwenda kutukuzwa, anayeenda kuinuliwa, anaenda kupewa sifa, awe ni Mungu, awe wa kwanza. Mungu awe wa kwanza. Mungu apewe sifa katikati ya watakatifu wa Mungu. Mungu ainuliwe. Jamani, Mungu amenitendea. Jamani, Mungu amenifanyia. Hilo linamuonyesha kwamba Yesu kwanza unayemwabudu hayuko kaburini. Yesu amefufuka. Yesu yu hai. Na Mungu lazima atende kitu kikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. 15. Turudie tena. 1, 2, 3, twende. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16. Akaanguka kifudifudi miguuni pake. Akaanguka miguuni pa Mungu kifudifudi. Yesu ni Mungu. Akaanguka kifudifudi. Yaani huu ndio ulikuwa utaratibu wa Yesu. Msiende kule, msiende huko, msiende kutangaza. No. Kabla ya kumwambia shangazi Mungu afanyie, no. Wa kwanza kurudi anatakiwa yuko aliyefanya, anazisubiri shukrani, anasubiri kutukuzwa kwake, anasubiri kuinuliwa, anasubiri watu wamshangilie. Kuna anayesubiria. Lazima hilo jambo tulijue, wana wa Mungu. Mstari wa 16. 1, 2, 3, twende. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Huyo alikuwa sio Myahudi, hajui utaratibu, lakini alirudi kumshukuru. 18. Angalia swali la Yesu. Angalia swali la Yesu. 1, 2, 3, twende. Je, hawakuonekana? 17. 17. 1, 2, 3, twende. 17. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Yesu akasema, mbona sikuwafanyia 10? Wale 9 wako wapi? Kwa hiyo Yesu alikuwa anatarajia idadi yao wote warudi kwake, wasujudu, waanze kumshukuru Mungu. Yesu angekuwa na kicheko. Alafu Yesu angeweza kumzomea shetani. Shetani, si unaona? Unaona anachokifanya? Unaona? Yaani kazi, anayetangaza kazi ya ufalme ni wewe.
Anayetangaza kwamba kumtangaza Yesu ni Mwokozi. Tunaposema Yesu ni Mwokozi, Yesu ameniokoa. Mwokozi sio haibaki kutakaswa kwa damu, kwa dhambi tu. No, Yesu ameniokoa. Anatuokoa kila siku. Amen. Ameniokoa na aibu hii, ameniokoa kwenye mateso, ameniokoa kwenye hili, wokovu ni kile itwapo leo. Kwa hiyo tunatangaza habari ya wokovu kwa matendo makuu Mungu anayofanya. Tusiache kuyatangaza matendo yake makuu. Haleluya kanisa. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Ule mstari wa Yesu akasema wale kenda wako wapi? Mstari wa 18. Je, hawakuonekana warudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Hawakurudi. Ana hili jambo ni la Bwana. Hili ni swala sio la wakoma tu. Mungu anatarajia anaponitendea, anapokutendea, urudi. Nirudi. Bwana Yesu sasa. Mama mmoja, dada, tutampa nafasi mmoja tu leo ya kusema kwa sababu huyu mtu hayupo, lakini Jumapili inayokuja hiyo itakuwa ni ibada ya mtu. Angalia mambo Mungu aliyokutendea ndani ya miezi 6. Narudi mbele za Bwana, tafakari. Narudi, iandae sadaka yako ya kumwambia Mungu, ulinitendea haya, ninarudi kwako, umenifanyia jambo ambalo kwa kweli akili zangu ni wewe peke yako, ni wewe. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Si wanadamu wanafurahia zaidi, lakini Mungu anafurahia zaidi mno. Linambariki Mungu kuliko unavyoweza kufikiri, na malango mapya yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Yesu alichomwambia. 18 tumesoma eh? 18 tumesoma. Tusome 18 na 19 tukiunganisha moja kwa moja. 1 2 3 twende. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? 19 akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Sasa angalia, yani huyu alikuwa ameponywa ukoma, lakini alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajasamehewa dhambi zake. Alikuwa hajafanyika kuwa mwana wa Mungu. Sasa anapata kitu ambacho wale wengine 9 hawakukipata. Waliponywa shida yao, lakini hawakuokoka, hawakusamehewa dhambi zao. Maana shida yao ilikuwa tuponye na ukoma. Lakini huyu aliporudi akasema, wewe na dhambi zako zimesamehewa, umeokolewa. Kwa hiyo alipata uponyaji wa hapa duniani na uponyaji wa milele wa roho yake. Shukrani inaleta kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani inaleta kuongezewa. Kila kitu Mungu anaangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatazama. Mungu anaona. Mungu anatarajia. Mungu anaguswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, tafakari mambo, fikiria mambo mangapi. Unajua tunafurahia, hii ni safari.
Hii ni safari. Ukiwa unaenda Dodoma ukafika eneo la Makambako, au unaenda Mbeya ukaona umeshavuka, umevuka Iringa, umesema nimemaliza mwendo nusu, unaweza ukashuka kwenye gari ukamshukuru Mungu. Unaenda sehemu kilomita 2000, unaona umemaliza kilomita 1000, haujapata pancha, hakuna aliyeumwa, kila mtu yuko salama kwenye gari, unaangalia kila mtu yuko sawa, alafu unasema hii ni kwa sababu ya nguvu zetu, tuendelee na safari. Nakwambia unaweza ukapiga hatua mbili, pancha ikatokea au gari ikanoko injini. Kwa hiyo kwa sababu tumefika nusu ya safari yetu, usiangalie mambo mengi ambayo shetani anakuonyesha kwa macho. Usiogope safari iliyoko mbele. Anza kufurahia pale Mungu alikokutoa na kukufikisha. Alafu mpe Mungu shukurani kubwa. Alafu uje uone jinsi ambavyo Mungu atafanya mwendo wa mbele uwe mlaini, kwa sababu anasubiri kwamba anatarajia shukurani ziongezeke na shukurani zije nyingi. Atakulinda katika njia yako yote iliyobaki, hata kuangukia, hata kuacha, na utasema hakika Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako ni vizazi hata vizazi. Wa kutumainio Bwana hatatayarika. Hallelujah. Never to never, never, never ever wait to celebrate at the end of your journey. Usisubiri hata siku moja ushangilie na kufurahia mwisho wa safari yako. Ukimaliza robo, shukuru. Ukifika nusu umemaliza, shukuru. Ukifika robo tatu, shukuru. Ukifika mwisho unasema Bwana niliyekushukuru huko nyuma, na hata hivi umefanya, na Bwana atakuwa mwaminifu kwako. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Jumapili tuna Jumapili kubwa sana. Itakuwa ni Jumapili ya kuona mbingu zikifunguka, ya kuona malaika wakishangilia. Haleluya. Kwa hiyo andaa moyo wako ya hesabu. Kuna wimbo mmoja ni wimbo hesabu tu Mungu aliyefanya ndio makuu, zilizo baraka zihesabu tu. Kuna wimbo huo, ni wimbo ambao waga umebeba zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyotenda ndio makuu, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Haleluya. Zilizo baraka, zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Na hata wimbo hujui kwa sababu uyahesabu. Haleluya. Haleluya kanisa. Punga mkono wako namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliyefanya ni makuu. Ukianza kumshukuru Mungu, you will be amazed. Utashangaa. Sitaki nikuchoshe. Nataka ukae katika wiki hii, na Jumatano tutaenda kusikia, na kwenye seli, tunapokuwa kwenye seli, fundisha hili. Hitimisho letu itakuwa Jumapili. Tasimama mtu mmoja, tasimama kama familia, tasimama kama wewe, tasimama kama wewe, lakini tuje mbele za Mungu tumrudishie Mungu wetu. Malizia na Zaburi ya 90.
Ya 92 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutamshukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, ukiwa na moyo kama moyo wako hauwezi ukauchannel, hauwezi ukaugeuza moyo wako ukaingia katika kijito cha kumshukuru. Na hii wiki naomba mbele za Bwana, kila unapogeukia, give thanks to the Lord, mshukuru Mungu tu. Kila unapogeukia, shukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Kila unapogeukia, shukuru Mungu kwa ajili ya afya yako. Kila unapogeukia, yaani wewe yatafute mema ya Bwana, yaani yatafute. Kila unapogeukia, rudi huko, tafuta wema wa Mungu aliyokutendea katika miezi 6. Kila ukigeuka, shukuru mbele za Bwana, shukuru mbele za Bwana, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kanisa, ninaposema hayo na uaminifu wa Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, naomba tuwe na moyo wa kumwona Mungu anayeyafanya. Wakati mwingine adui anapiga upofu tusione yale Mungu anayoyafanya. Ni kazi ya adui tu, anatia upofu usiyaone kabisa, yaani usimuone Mungu. Yaani kuna wakati ambapo mtu anakuwa kama Tomaso, nisipoona mikono iliyotobolewa, ubavu uliochomwa, miguu, sitaweza kuamini kwamba yu hai. Lakini Yesu alikuja baada ya siku 7 akasema, Tomaso, njoo, angalia mikono yangu, angalia ubavu wangu, angalia kila kitu. Wanaheri wanaoamini pasipo kuona. Maisha yetu yasiwe kama Tomaso. Zione fadhili za Bwana, uone wema wa Mungu, ona uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Moyo wako useme, Mungu nimekuona. Unataka umuone Mungu mara ngapi? Mwambie Mungu nimekuona. Yesu nimekuona. Nimekuona kwenye haya, nimekuona kwenye hili, nimekuona. Tangaza fadhili za Bwana. Kuna zaburi moja inasema watoao za kushukuru ndio wanaonitukuza, nami nitaonyesha. Ni zaburi ngapi? Wanaotoa ndio wanaonitukuza. Zaburi ya 50 mstari wa ngapi? Okay. Angalia hiyo zaburi tumalizie hapo. Kuna na ahadi ya mtu anayeshukuru mbele za Bwana. Lakini usukumwe na ahadi, lakini sukumwa na kile ambacho Mungu amefanya. Amen. Amina kanisa. Zaburi ya 50 Mstari wa 23. Biblia inasema, Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50, shukuru. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema, tusome kwa pamoja. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Hili ni neno la Bwana. Asema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Dhabihu za kushukuru, sadaka ukisema hii inakuja kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa mema aliyonitendea, kwa fadhili za Bwana alizonifanyia. Mungu anasema mtu huyu ananitukuza. Na Yesu alipokuwa anamfanyia hivyo alikuwa na, ngoja niwaambie kitu gani ambacho kilichomsukuma hata Yesu akamfufua Lazaro. Ile nyumba ilikuwa na shukrani kubwa kwa Mungu, ilikuwa na moyo wa shukrani. Unajua, nimejaribu, sio kujaribiwa. Mara zote mimi waga sikubali mtu akifa, yaani kwenda kuzika tu huwa sikubali, huwaga sikubali. Na nasemaga potelea mbali mtu nikiombeaga yule, nikiongeaga na watu wa kwenye familia, nawaambia naomba tu mimi nipeleke tu, niombe tu, niombe kama huyu mtu amekufa kifo cha kawaida sawa, lakini kama sio cha kawaida ninaamini Mungu atamweka huru, atamtoa kwenye mauti. Sasa kuna vitu ambavyo, kwa nini Lazaro alifufuliwa? Kila mahali ambapo Yesu, nimejifunza, kila mahali Yesu alipokuwa anafufua mtu kulikuwa na sababu. Hata mitume waliofufua mtu kulikuwa na sababu. Kulikuwa na sababu. Sio kwamba mtu yeyote alikuwa anafufuliwa tu. Kulikuwa na sababu special. Maana nimeshaenda kwenye matanga kama mawili, nimeshaomba Mungu, naomba huyu mtu nimwombee. Mungu ananiuliza swali, hebu angalia. Kuna sehemu nilienda nikawa naomba maombi ya kumfufua mtu, nikaangalia mtu ukiingia, hata mimi mwenyewe nilipoingia walikuwa wanataka kunipa soda kwenye msiba. Mungu akasema hivi hawa watu wana uchungu. Yaani mtu amekufa wanakukaribisha kwa soda. Yaani hawana qualification ya mtu kufufuliwa. Yaani halafu nilipoangalia wote, hakuna mtu aliyekuwa analia kwenye ile nyumba. Yaani hakuna mtu anayelia. Wote wanaongea hivi, ikiongea huyu akiingia anampa soda, wengine anawapa maji. Sasa Mungu akaniambia hivi hapa sasa unafufua kwa ajili ya nini? Hawana sifa. Yaani hamna. Si mzazi, si hakuna anayelia. Ila nilisikia mmoja tu amepatwa na mapepo. Mimi nilikuwa nafikiria analia chumbani. Kuja kuangalia amepagawa na mapepo. Nikamkemea pepo akapona. Lakini nikaona yaani sasa unajua ina maana hata yule mtu ningemfufua hakuna shukrani. Sasa huyu amerudia, amemrejesha wa nini? Unajua yani vitu vyote havina shukrani. Sio kama unanielewa. Yaani chochote Mungu anachokifanya, anataka akifanya kitu, wow, Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe. Jamani, unapita wapendwa, Mungu ni mwema. Yaani Mungu anataka ufanye jana Mungu. Yaani unamuona mtu mwingine analia unasema wewe tulia, Mungu ni mwema, Mungu alionitendea, Mungu ali. Yaani kuna watu hapa wanasubiria wasikie matendo makuu ya Mungu. Anasema kama Mungu alionekana kwa yule namna ile. Biblia sisi ni matendo makuu ya Mungu yanatangaza kuliko tunavyosoma Biblia. Haleluya.
Kwa hiyo Mungu anasema mtu anayeshukuru ndiye anayemtukuza, naye Bwana atamuonyesha wokovu wake. Kwa hiyo kanisa, nimesema hivi kwa ajili twende tukajiandaa. Amina. Turudi na mioyo ya shukrani. Maana hapa mwingine anasema si ungetupa maiki. Bwana asifiwe. Amina. Jamani wapendwa, Mungu ashukuriwe. Nashukuru Mungu. Yesu ni mwema. Hayo mama Mungu. Umefikiria? Bwana Yesu sasa. Umewaza? Na Mungu anasema yes, huyu mtoto anajua. Nakueleza, hakuna mahali unaweza ukamshukuru Mungu hali ikabaki hivyo hivyo. Haipo. Ni shukrani iliyomfanya Mungu akamwambia na kwenye Biblia. Na unataka nini? Unataka nini? Ilikuwa moyo wa Suleimani. Hivi shukrani unayoniletea mbele zangu. Yaani alisema hamna huyu Mungu. Yaani unajua mtu anawaza. Anawaza Mungu, anawaza. Anawaza. Lakini Mungu, na Mungu anakuwa anaona. Usifikiri Mungu haoni, anaona. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia kitendo cha Mungu kufuata nyumba ya Lazaro kufufuliwa ulikuwa ni moyo wa mioyo yao. Yaani Yesu alipokuwa anaingia kwenye ile nyumba, walikuwa ndugu watatu, Martha, Maria, kaka yao Lazaro. Akiingia, yaani wana shukrani walikuwa, yaani mioyo yao walipokuwa na mpaka wanagombana ndani, wewe vipi? Yaani Yesu amekaa hapa alafu wewe unazubazubaa tu unakaa kaa mbinguni. Yaani hata ndugu, yaani ni ugomvi tu Yesu akicha. Walivyokuwa wanamchukulia Yesu ilikuwa ni tofauti. Ile nyumba ilikuwa ni tofauti. Barikiwe. Amina. Ulize nyumba yako inamchukulia. Hata kama unakaa mwenyewe chumbani kwako humo unapokaa, wewe unamchukuliaje mwenyewe? Sema sasa, wewe mwenyewe unamchukuliaje? Anayekufanyia wewe unamchukuliaje? Hapo Yesu mzuri, yani yuko huku anaongea na wanafunzi, yani anajua mambo yanayotokea nyumbani kwako. Sije ukafikiri kwamba yani yuko na hapa anamwambia Lazaro ndugu yetu amekufa huko ameshalala. Yani hata mambo yanayoendelea kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako anayaona. Ila sasa moyo wako wa shukrani anajua hata nikimtendea huyu hana shukrani. Kwa hiyo anasema ndugu yetu kula amelala. Anasema kama amelala sasa amka masaa, kama amelala ni mchana, usingizi ukiisha, uchovu ukiisha, kaambia ndugu, nawaambia tena amelala. Akaona hawa waelewi, nasema hivi Lazaro amekufa. Sasa kwani Yesu una simu? Nani kakupigia simu? Yesu anajua yanayoendelea kwenye maisha yako. Anayajua tu. Kuna msiba anaujua. Sasa, lakini Yesu tumeshampigia simu, ana haja ya simu. Yeye anayaona tu. Huko anageuka na malaika, bwana yule jamaa anateseka sana, mnamuona eh? Nani kakwambia? Yeye yuko kila mahali. Sasa twende, lakini tutamwamsha. Najua kuna mambo Yesu anakuja anayaamsha. Twende tutafanya nini? Bwana huko wanakutafuta usiku na mchana wakumalize, ndio twende huko. Baadaye wakasema kama wa kiroho, twende tufe naye. Twende tufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Bwana, kama ungelikuwa hapa haya yasingetupata. Sema, hebu sema nafsi yako, Yesu yupo hapa hapa ulipo. Mazingira yetu anayajua yote, hakuna asichokijua. Hebu tumruhusu, tumwambie pamoja na haya, mimi nakuja kukushukuru. Unayajua yote na najua yako mikononi mwako. Atafanya. Amina. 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 Kuwa kama Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kama Bwana amekuwa mwaminifu kwako, punga mkono wako. Haleluya. Mungu amekuwa mwema. Naomba tusimame.